Oya mshikaji, mkono umeingia kwenye nani?
Mkono umeingia kwenye nini? Kwenye shati. Sogeza, weka kwa hapa juu. Nataka kupita hapa na lakini jamaa nitakushtua. Unakuruhusu nipite? Hapa nipite. Basi toka, unataka mpaka wakusaini, toka kabisa. Unakuwa kama malaika bwana. Washika mbele.
Klabu imeanzishwa mwaka
Kendrick.
Sport kwenye timu yetu ya Fountain Gate, na pengine muda sio mrefu mnaweza mkasikia vitu tofauti, si ndio? Ndio baadhi ya vitu ambavyo tunavizungumza, tunataka tuvione vikitokea.
Asante. Kwanza pia hongera kwa kubakia kwenye ligi.
Asante.
Lakini mimi na maswali kama matatu hivi. Tutajibu kwa wakati kila moja na jinsi itakavyokuwa. La kwanza ni muda ambao wa makubaliano, kwa sababu tunategemea matokeo ndiyo yaendelee kuexist au kuvunja utaratibu uliopo. Tunataka kufahamu muda ambao utakuwepo kwenye kipindi cha makubaliano yenu muda gani? La pili, Nigeria na Tanzania kwenye level sasa hivi ya ligi ni watu ambao tumeshawacha mbali, kwa sababu sisi ni ligi ambayo iko kwenye 10 bora. Nigeria hata kwenye 10 bora haipo. Na ukiangalia Fountain Gate imekuwa mkiani kwenye ligi, na City FC haiko katika top zile top team kwenye Nigeria. Unataka kutegemea kwenda kuvuna kitu gani kwenye hizo kwenye timu ambayo ni ya kawaida kama wewe, na ligi ambayo kwa kwetu sisi ni kubwa zaidi kuliko ligi ya Nigeria. Lakini la tatu, tumeona kuna baadhi ya wachezaji kutoka nchini Nigeria ambao kwa kipindi hiki ambacho wamekuja kama sio miaka zaidi ya mitano hawajawa na uwezo mzuri wa kutuonyesha vitu tofauti na kuiboresha ligi yetu. Zaidi wamekaa misimu miwili au moja wakiwa wako na failure. Tunamzungumzia kwa upande wa timu yako kama John Noble au Noble John ambaye aliingia kutoka Tabora United akaingia, lakini mpaka dakika ya mwisho Ndiye ambaye alileta taharuki kubwa sana katika mchezo dhidi ya Yanga ambao kazungumza hapo, ni mchezo ambao ulimvutia na kuifuatilia vizuri Fountain Gate FC. Unaenda kuvuna kitu gani kwenye nchi ambayo inaonyesha wachezaji wake ni failure? Uone kama pengine wewe ndio utaenda kuipeka faida kubwa kuliko wewe kupata faida kwa watu ambao walikuwa wamefeli katika kuleta hata wachezaji ambao wako professional lakini wanakuwa na fail.
Yeah, thank you very much. I think partly she needed to understand so that he can respond part of the area. He said, first of all, nataka nikurekebishe. Nigeria ni ya 8, kwa hiyo iko ndani ya 10 bora. Umesema haiko ndani ya 10 bora.
Sawa.
So he said, what are we going to get in Nigeria where you are league number 8, where we are league number 4?
Okay.
Secondly, number of players who have come to Tanzania and they have not done anything, like John Noble.
Okay.
So what else I'm going to get from that? So yeah, before you answer, okay, you may start and I'll finish.
Okay. First of all, let me start by Nigeria League 8 and Tanzania 4. Don't be deceived. My friend, concentrate.
Okay.
You asked a question, I want to answer you.
Yes, okay.
First of all, let me start by your first question. Don't be carried away with Tanzania being fourth in Africa and Nigeria being 8. You can never compare. I can beat my heart. You can't compare Nigeria and Tanzania when it comes to world football.
Okay.
I can guarantee you that. How many Nigerian teams, because I know how many that have come here, that play against Simba Yanga, how many times have Simba Yanga beat them? Forget about that. Forget about statistics, because Brazil, you don't, you know Brazil position in world football. You cannot compare Brazil with England or Belgium. Brazil is top. So keep that. That answers your question. Then secondly, why do you media people always want to mention the failure? You will not mention the progress. You mentioned John Noble. You have not mentioned Maurice. I can count how many. The goalkeeper, my goalkeeper, I'm the owner. My goalkeeper is in the national team. He's still here. He's doing very well. So you didn't mention those ones. You mentioned John Noble. That is the issue. The issue is we have objective. We only invite media to make it as a news. We know what we want to do. I'm a president of a club. He is a president of a club. We run from our pocket, because I run from my pocket. He run from his pocket as far as I'm concerned. So we are not in any line ready to have family. So I cannot take my money to go and throw in the ocean. Instead, I will spend it with my family. Likewise, him. So if we are coming together to have an agreement, like I said earlier, if you listen to me earlier, this is just to unveil what we have been doing already. We already have things doing. So we are calling you today to unveil it, just to make it public, both in Nigeria, Africa, everywhere. Not that this is, we are not starting now. We've been on.
Oh, yes.
Okay? So my happiness is that the team sustained in the Premiership, because that is our objective. That is number one. Now to clear you, I'm giving you my words today. At the end of next season, we will still have this conference, the press conference, and I want you to be there. You will see Fountain Gate next season. I'm giving you my words. You will see Fountain Gate. So if Fountain Gate, you don't see value, I will never come to Tanzania. Check my record. Chairman Berekum Chelsea in Ghana from second division, first, Premier. Then it was Kotoko Hearts every year, Kotoko Hearts, where I came broke into them for 5 years. Went to Champions League how many times? So the records are there. You can ask Black Swallows in Swaziland. All the years I was there, I won the league all the years I went to CAF. So it's a business that we are masters on. So I know why I'm in Tanzania. And this is my second time in Tanzania. But now I'm a Tanzanian.
Asante sana. Niongezee kidogo kwenye majibu yake. Tunaenda kujifunza nini? Tumesema hapa asilimia kubwa ya wachezaji wa Nigeria wanacheza nje wanacheza Ulaya huko, si ndio?
Yes.
Ni kitu cha kwanza ambacho tunaweza tukajifunza, si ndio? Angalia wachezaji wa Tanzania wanaocheza Ulaya, angalia wachezaji wa Nigeria wanaocheza Ulaya. Sina haja ya kujibu swala la Morris Chukwu amezungumza kuhusu Noble. Yes, kwenye maisha sio lazima wote wanakuwa wako 100% perfect, ndio? Yeah, lakini vile vile tunajifunza kitu kingine. Kuna watu wanaokuja kumalizia mpira wao huku. Lakini kuna watu ambao wanakuja kutafuta. Wachezaji kutoka City FC ambao watakuja Fountain Gate watakuja kutafuta, kwa sababu hii ni ligi namba 4, wanatamani kuona wanatoka nao waende kucheza Ulaya, si ndio? Kwa hiyo watakuwa tofauti, I'm sure, na wale ambao tunajaribu kuwafikiria. Lakini mkataba ni wa muda gani? Kwa kuanzia ni wa miaka 3, lakini miaka 3, lakini based on performance tunaweza tukarenew.
Vipi wewe mzee?
Nimejibu eh?
Upo nyuma yangu. Bado
Mimi nakuelekeza kistaarabu unakaa nini?
Eh?
Hiyo ni CV.